Kamera zipo. Na mahakamani na atawajibika mwaka huu katika
Kamera hapa.
Visa, mikasa na mabishano ya kusisimua mitaani vimetokea katika jimbo la Shauri Moyo maeneo ya Jordan Radio 1 pale nyumba moja iliyogeuzwa dampo na sehemu ya kutajirishia watu kwa kuchimba mchanga na kuuza. Wananchi wa jimbo la Shauri Moyo wamemuomba diwani wa Kwamtipura kuweza kushirikiana na wananchi katika kuziondosha changamoto zilizowakabili kuliko kumwachia diwani wa kuteuliwa peke yake.
Viongozi wakishateuliwa ndani ya shehia zao wawe ni wawajibikaji katika maeneo yao husika, kwa sababu kama sisi hapa, kama tulivyokuwa tunamuona Mheshimiwa Sheha, Mheshimiwa diwani wa kuteuliwa, tungemuona na yeye Mheshimiwa diwani wa kupigiwa kura, basi ingekuwa ni aula zaidi, na sisi ndo wanapata kutupa moyo zaidi sisi kama vijana wa kuweza kufanya kazi.
Yupo hajaja, hatujamuona, tunayakuteuliwa tu. Sasa ndio hapo mimi sijui mambo haya, utabidi muze bwana Sheha. Ehe, wito wangu bwana diwani aje ashiriki. Aje tumuone kama huyu diwani yetu, kwa sababu diwani hatumuoni, tunamuona kura hata kura tu tunamuona hapa. Mambo kama haya hatumuoni, tunamuona diwani wetu mpya. Si hapa tunashukuru mambo yatakuwa mazuri mwaka huu. Lakini diwani wetu hasa wa sheria hatumuoni.
Tie sio ndio eneo lake eti. Ajitambulishe kwanza kwamba mimi ndo diwani wenu, mbele yetu atupitie katika shehia yake. Lakini hilo kama halijafanyika, wengine hatujamuona. Sasa hilo ni tatizo la shehia, sio mie.
Tungelifurahi kama nasi tungelimuona hapa mheshimiwa diwani ambaye alichaguliwa na wananchi, lakini hatujui kwa nini hayupo hapa, hatujui kuna dharura gani iliyomfanya asije. Kwa hiyo siwezi kusema chochote kwa nini hayupo. Wito wangu, yanapotokea matukio kama haya ni vizuri na wao wakashiriki, ili wakatupa motisha zaidi vijana ambao tunajitolea katika kufanya masuala ya maendeleo katika jamii.
Wananchi hao wamesikitishwa na vitendo vilivyofanywa na vijana pamoja na majirani ambao wamejitoa fahamu ya kutupa taka na wengine kuchimba mchanga katika banda ambalo halikaliwi.
Siku ya leo nimejisikia faraja sana kufanya usafi kwenye nyumba hii, kutokana na hali, yani hizi taka zilikuwa zinatukera sana, kutokana na hali chumba changu hichi hapa, alafu ukiangalia harufu yote inaingia ndani humu, alafu kutokana na watoto hapa kutwa wanacheza cheza mitaani, alafu kesho kutwa ukiangalia mvua, maradhi yatakuwa mengi sana.
Kusema ukweli, sio wote wanaotupataka katika jengo hili. Mimi situpi taka kwa sababu mimi taka zangu naweka pembeni, wakipita wenye bero anachukua. Ila kuna baadhi ya vijana wapo katika sheria hii yetu huwa anachimba mchanga ndani ya hili boma. Wakishachukua mchanga wanajaza mataka hayo. Kuna baadhi kama sisi wenyewe hapa majirani tumeweka taka zetu pembeni. Asubuhi hatuzikuti. Tukija geuka nyuma tunaona hey, si taka zangu hizi. Washachukua wanakuja jaza mashimo katika ye maboma na nini haya mashimo wanachimba mchanga.
Kuhusu ili taka tena ndo ziwe hazipo, tufanye mashirikiano yote kutokana na uongozi wa shehia na wananchi wenyewe, tushirikiane.
Amina Juma Mustafa ni diwani wa kuteuliwa katika jimbo la Shauri Moyo, anaelezea jinsi ya hatua waliochukua ya utupaji taka katika sehemu hiyo.
Ona hali halisi ya hili boma lilivyokuwa, wanajamii wote walifanya hili ni dampo ambalo lisilo rasmi. Tukakaa na Mheshimiwa Sheha tukapanga kuhamisha majaa ambayo yalikuwa sio rasmi. Tukaungana na vijana wetu hawa. Tumekuja kitu cha mwanzo nilichomshauri Sheha tuwatoe wa majirani wa nyumba hizi hapa ili tushirikiane kwa pamoja kufanya hii kazi. Kwa sababu nilijua itawauma, ikisha kuwauma pindipo atakapomuona mtu anamwaga taka katika hili jengo, basi wao ndo watapeleka ripoti kwa Sheha. Watakapopeleka ripoti kwa Sheha, Sheha atachukua hatua. Lakini tungekaa kimya na wao wanatuonyesha dhahiri hapo nyuma hawapeleki ripoti kwa sababu nao wanahusika kumwaga taka katika hili jengo.
Vijana ambao wameamua kufanya shughuli za usafi katika jimbo la Shauri Moyo wanawataka wananchi kuacha kutupa taka ovyo pamoja na kutoa wito.
Tuna malengo ya kuondosha majaa ambayo sio rasmi katika shehia zetu ili kuweka hali ya jamii katika usalama, kwa sababu uwepo wa majaa katika jamii ni moja katika chachu za kupelekea milipuko ya maradhi tofauti.
Wito wangu kwamba kwa sababu jambo la usafi ni jambo ambalo hata Mheshimiwa Rais analihimiza kila siku. Kwa hiyo usafi ni ndio kila kitu kwetu sisi, kwa sababu tukiacha mazingira machafu kama hivi, Maradhi ya mlipuko yanaweza yakatokea. Tumeona hata watoto wanacheza hapa hapa. Kwa wito wangu tuhamasike kufanya usafi ndani ya jamii zetu.
Kwa upande wake, mama ambaye banda lake limegeuzwa kuwa dampo, kwa masikitiko anaeleza jinsi alivyokabiliana na wale waliochimba mchanga na kutupa taka na kuiomba serikali kuweza kumsaidia.
Anayetupa taka ndo anavyotaka. Mimi nimewaambia, nimejitahidi kuambia wanochimba mchanga wakenda kauza, nawaambia wanotupa taka pia nimewaambia, lakini wameniambia tukaja tukaitwa kusafisha, mimi nitakuja na gari, lakini hata moja naona siwaoni. Hatua gani nitakaichukua mimi? La mwisho ameniambia hukuja na kiwanja, huku umekuja wewe tu. Ile suala ameniambia hukuja na kiwanja, huku umekuja wewe tu. Nisaidiwe kujenga. Sina uwezo, nisaidiwe kujenga tu hilo mimi. Hata kijengwe chumba kimoja tu, mimi nitakuja nikae kitako.
Unadhani bila ya mashirikiano ya pamoja vitendo kama hivi vitaondoka katika mitaa? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.